Ndipo pale inaanza kutokea dalili. Sasa tuangalie dalili za tezi dume. Dalili za tezi dume, dalili za awali kabisa za mwanzo, wale wengi unakuta ni kukojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Unakuta mtu alikuwa anakojoa kwa kawaida tu, unaweza ukalala ukakojoa mara moja, umeamka usiku, unakuta mtu anaanza kukojoa mara tatu, mara tano, mara 10 hadi 30, kwamba kukojoa mara kwa mara. Hiyo ni dalili ya tezi dume. Kutoa mkojo ulio dhaifu, yani unapoenda kukojoa mkojo unakuwa unatoka dhaifu, na pia unakuwa unaambatana na maumivu makali, unakuta mtu anapata maumivu makali. Dalili nyingine ni kushindwa kucontrol mkojo, yani mtu akihisi kukojoa tu pale pale anajikojolea. Ndio unakuta kuna baadhi ya watu nimewatibu wakiwa wana pampers, mtu anatembea na pampers, maana yake asingeweza kucontrol mfumo wa kukojoa, na maana unapohisi kukojoa tayari mkojo unatoka. Dalili nyingine ya tezi dume ni mtu kutokwa damu baada ya kufanya tendo la ndoa. Unakuta mtu anapofanya tendo la ndoa tayari inatokea damu. Alhamdulillah, nimekutana nao watu wengi, nimewatibia tena, baadhi wamepona kwa nusu dozi tu, baadhi, ila ni vizuri kumaliza dozi. Unakuta anapofanya tendo la ndoa inafuata damu. Hiyo ni dalili ya tezi dume. Dalili nyingine ni kuanza kupata maumivu ya nyonga. Unakuta tayari mtu anapata maumivu ya nyonga, pia na mgongo. Unakuta mtu nyonga zinasumbua na mgongo. Dalili nyingine ni kuanza kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Alhamdulillah, ni wengi nimewatibia kwa kera tu hii. Ule uvimbe wa tezi dume unaisha, ananiambia dokta, alhamdulillah nimeona hata tendo la ndoa imerudi katika hali yake. Kumbe angeweza kunywa dawa za nguvu za kiume bila kujua anatibia nini. Kumbe baada ya kutibia tezi dume na ile hali ya tendo la jimaa ya ndoa imerita back, imekuwa nzuri. Kwamba dalili ya tezi dume tuna nyingine ni kukosa hamu ya tendo la ndoa na kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Dalili nyingine sasa ambayo sasa ni inakuja mtu ishakuwa saratani, viashiria vya saratani ni ile kuanza kusikia maumivu ya mifupa. Unakuta viungo vinauma, mifupa inauma, unakuta viungo vinauma, tuache nyonga na mgongo, yaani unakuta mwili mzima unauma. Nimekutana na wagonjwa wa design hiyo. Huyo mtu sasa tayari unakuta ameshakuwa na viashiria vya tezi dume. Dr. Balagomwa, alhamdulillah, kela dawa nzuri, wamepona sana, na baada ya kufanya utafiti na kupata mafanikio makubwa nimewaletea Prostate Revive au rejesha afya ya tezi dume yako.